Naibu Spika,
Dakika 5 5.
ninakushukuru sana kwa nafasi hii, na mimi kama walivyosema wengine nichukue nafasi hii kwa kweli kuipongeza sana kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, kwanza kwa umakini wao. Nimefanya nao kazi kwa muda sasa. Ni kamati ambayo kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, weledi wake kwenye uchambuzi wa masuala ya madini hautiliwi shaka, na ni watu ambao wanaenda kwenye details kwenye haya mambo yanayohusiana na sekta ya madini, na kwa kweli wametusaidia sana kama wizara kuona namna gani tuipeleke mbele sekta ya madini. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wizarani kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini Mheshimiwa Kitandula na makamu wake Mheshimiwa Gulamali pamoja na wajumbe wote kwa namna ambavyo wamekuwa wakitusaidia sana katika kutusimamia kwenye kuendeleza sekta ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, yamesemwa mambo kadhaa na mimi nisingependa kuonekana kama najibu, nilitaka tu kuchangia hoja ya kamati na nilitaka nizungumze mambo matatu. La kwanza imeelezwa hapa juu ya upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu vya uchenjuaji au refinery zetu za dhahabu. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya kazi kubwa na kwa msaada wa bunge hili. Wakati tunaanza kujenga refinery hapa nchini, changamoto na matishio ya refinery hizi kupata malighafi ilikuwa je, hawa refiners watapata dhahabu kutoka kwa wachimbaji? Kwa sababu bei wanayoweza kununua inawezekana kwenye soko ikawa ya juu zaidi kuliko wanayonunulia wenyewe. Kwa hiyo tulichofanya na tulileta hapa bungeni tukapitishiwa na bunge ni kutoa vivutio kwa ajili ya refineries hizi. Ya kwanza tukashusha mrabaha wa dhahabu. Dhahabu ukitaka kwenda kuuza kwenye refinery, badala ya kuchajiwa 6% ya mrabaha, yule anayeuza kwenye refinery anachajiwa 4% peke yake. Na hii inatusaidia kuwapa nafasi wachimbaji wale kupeleka dhahabu na kulipa mrabaha kidogo zaidi na viwanda hivi viweze kupata malighafi. Na moja ambalo Mheshimiwa Naibu Spika ni muhimu bunge tukalielewa na tusiliogope. Kwa kawaida kama una kiwanda, kutafuta malighafi kutoka nje ya nchi si dhambi. Actually ni jambo zuri sana. Kiu yetu ni kuifanya Tanzania kuwa habu ya biashara ya madini. Ni vizuri tukatengeneza mazingira rafiki ya kuwavutia majirani zetu walete madini yao hapa ndani waweze kufanya refining na mwisho wa siku waweze kusafirisha. Advantage tulionayo sisi kama taifa ni kwamba madini yanayochimbwa Tanzania kwenye masoko ya kimataifa hayatiliwi mashaka kwenye ethics zake. Yamechimbwa kwa kufuata utaratibu, kwa kuzingatia haki za binadamu, na kwa hiyo ukienda kwenye masoko ya kimataifa duniani yananunuliwa kirahisi. Kwa hiyo nataka nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba tutaangalia rasilimali zetu za ndani, lakini hatutaacha kuwavutia wengine kwa ajili ya kuja kuuza madini yao hapa kwetu. Mheshimiwa Spika, yako mataifa hayana hata shimo moja la dhahabu, lakini yana refinery na yanatumia rasilimali za mataifa mengine kwa ajili ya kufanya biashara. Fursa kama hiyo hatuwezi kujifungia tu ndani tukasema kwamba sasa sisi tutatumia madini yetu peke yetu halafu tufanye refinery mengine tuyaache. Ndio maana tunatoa wito, na mataifa mengi yamekuja hapa kujifunza. Tunatoa wito kwa majirani zetu kuleta madini yao kwa ajili ya kuja kufanya refining kwetu hapa nchini, kwa sababu kwanza watapata bei ya uhakika, wanunuzi wapo, masoko yapo na mifumo ambayo ni rahisi zaidi ipo. Mheshimiwa Spika, liko jingine limezungumzwa juu ya leseni ya Peak Resource. Peak Resource wako Ngwara, na Mheshimiwa Mrugo pamoja na Mheshimiwa Neema wanalizungumza kila wakati. Ni kweli kwamba tuliwahi kualika kwa ajili ya kwenda kufanya signing. Tulivyofika siku ya signing, wenzetu wakataka tubadilishe kipengele kimoja kwenye mkataba. Na kipengele ambacho tulikuwa tunabishania, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kimoja tu, kwamba uchimbe hapa uongeze thamani madini hayo hapa nchini. Wao wakawa wanataka wachimbe hapa wakaongeze thamani, na kiwanda tayari wameshanunua eneo la kujenga hicho kiwanda London. Tukakubaliana hapana, tunahitaji hicho kiwanda kijengwe hapa ndani. Imetuchukua muda, Mheshimiwa Naibu Spika. Baadaye tumekubaliana. Naomba niwape taarifa watu wa Ngwara, Mheshimiwa Neema na Mheshimiwa Mrugo. Habari njema tulionayo ni kwamba timu ya majadiliano imemaliza hiyo kazi. Mikataba hiyo sasa iko kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya vetting, na muda si mrefu tutafanya ceremony ya signing kwa ajili ya mikataba huo wa rare earth element.
Haya, Mheshimiwa Waziri, malizia sekunde 10.
La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, Nataka nimalizie tu lile la STAMICO na kuwasaidia wachimbaji wadogo. Ni kweli amesema Mheshimiwa Manyinyi, wachimbaji wetu wadogo wameongeza tija kubwa sana kwenye uzalishaji. Wametoka kwenye asilimia 4 ya mapato yote tunayopata mpaka asilimia 40. Tumeamua kuwasaidia kwa kuwanunulia mitambo kwa ajili ya kuwafanyia utafiti kwenye maeneo yao na kuwapatia leseni ili waweze kuchimba. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kuwashukuru kamati na kwa kweli tutaendelea kuwapa ushirikiano na tunaomba kamati waendelee kutupa ushirikiano ili tuweze kusukuma sekta yetu mbele. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.